A total of 97 women and girls have been killed or abducted in 2024 already from 254, that is Kenya. Yani takriban wanawake ama wasichana, including wanawake na wasichana kwa pamoja, yani wale ambao wako na umri mdogo pamoja na wale wanawake ambao tayari wako na umri mkubwa, lakini a total wote kwa pamoja ukiwachanganya kwenye huu mwaka wa 2024 ambao hatujaumaliza mpaka sasa tunaingia Novemba kesho insha Allah, tayari wanawake takriban 97 washaweza kuuliwa kwa njia moja au ingine, na wengi wao ni wale ambao washauliwa kwa makosa bila kujuli. We are not, hatuongelelei kuhusiana na maswala kwamba alikuwa mgonjwa akafariki ama alikuwa yaugua vifaa, yaugua ugonjwa fulani mwisho wa siku akafariki hospitali, ama ni mtu aligongwa na ajali ya gari akafariki, visa kama hivyo.
Eight smartphones.
No, we are not talking about that one. Tunaongelelea kuhusu wale ambao either waliuliwa na polisi, ama tunaongelea kuhusu wale ambao waliuliwa kwenye BNB, ama tunaongelea kuhusu wale ambao walichukuliwa kutoka airport na wakapotezwa, tunaongelea kuhusu wale ambao waliwekewa madawa wakiwa maybe clubs na wakafariki, tunaongelea kuhusu wale ambao labda waliuliwa kwa sababu there's another lady also the same year tuliona aliuliwa kwa mtandao pia after kwamba amepata sijui miscarriage hospitali na mwenzake akamtabiri kifo kwenye TikTok, akamwambia kwamba hautatoboa during your labor pain, na mwisho wa siku alipofika hospitali alipokuwa yajifungua akaweza kufariki yule Mjaluo, tukumbuka. So kuna yule dadake Pastor Kanyari as well pia the same year, kuna zile numbers of people almost tuliambiwa it's almost 60 ladies ama wanawake women ambao walifariki kwenye ile quarry kutoka Nairobi, of which yule ambaye alihusika na vile vifo vya wale ambaye alijitokeza baadaye kulingana na serikali, yule jamaa alijitokeza na kusema ya kwamba mimi ndio niliwaua hawa watu na mimi ndio nahusika kwa hivi vifo vya hawa watu. Mwisho wa siku serikali ikatuambia kwamba wamemchukua wamemweka ndani, but after 2 months tukapata habari tena tukaambiwa ametoroka gerezani, na mpaka sasa hii mtu aliyeua takriban wanawake 60, takriban wanawake 60 women ambaye aliwaua mwenyewe, na wenyewe serikali wanasema walimshika na mastakabadhi ambazo walituonyesha live SIM cards na mobile phones, name them. Mwisho wa siku tunaambiwa huyo jamaa ametoroka na he's nowhere to be found at the moment ambapo tunaongelelea. Na jana kwa sababu walikuwa na kikao, walikuwa na press conference, waliulizwa yule mtu mliyemshika that time mpaka mkasema ametoroka, state yake iko wapi? Mumemshika ama bado hamjamshika? Na kama hamjamshika yuko wapi? Na tutampata vipi ama atapatikana vipi? Na wakaulizwa ni kitu gani ambacho mtafanya kama serikali ili muhakikisha kwamba watu hawauliwi kipumbavu pumbavu kama hivi, kwa sababu that's the only number ambayo polisi wamepeana. And I can tell you and I can assure you ya kwamba polisi ama serikali haiwezi kakupa exactly number of the people that have been killed in certain scenario. Yani hakuna venye serikali itakupa. Wakiuliwa watu 100, ukisikia kuna ajali imecause, kuna ajali watu wa 100 wamefariki sehemu fulani, serikali hawatasema ni 100, watakwambia ni 60 ama watakwambia ni 75, 25 wanaweka kando. Kwa sababu gani? Hawataki wale United Nation wasikie ile, wani washtuke, yani waone kama it's a big deal vile. Just the other day Nairobi tuliambiwa kwamba kulikuwa na massacre of which almost 150 people were killed by police at night, the same night, one night. Mwisho wa siku BBC ikaja ikatangaza as well pia, na baadaye Rais William Samoei Ruto alipowekwa kwenye press conference ambayo aliitisha mwenyewe State House, alipoulizwa if it was real or wrong, akakataa akasema there were only 12 people who were killed that night, ama watu 12 peke yake ndio waliweza kuuliwa, na wakasema kwamba wale watu 12 ambao walikuwa wanataka kuuliwa ama waliouliwa ni watu ambao walikuwa wanataka kuumiza polisi ama kuharm polisi in a way that walikuwa na vifaa, ndio maana polisi wakaamua wa attack na mabunduki wakawamaliza before hao polisi wamalizwe, of which ilikuwa ni uongo kabisa kulingana na zile CCTVs camera ama kulingana na zile kamera ambazo zilichukuliwa kwa siri, especially sahihi wenyewe wanakwambia jeshi la polisi in way that kama kuna mahali kuna maandamano na kuna polisi wanapiga watu, ukipatikana wewe uko na simu una record, wewe tayari chako kiko motoni. Polisi watahakikisha kwamba wamekupiga wewe mpaka wakumaliza, ama wamechukua hiyo simu yako wakaipiga, ili usishare hizo evidence ambazo unataka kushare. And just because nowadays we have live videos, wanajua kabisa mwisho wa siku ile live yako itaweza kuwa na record while you are live, so wata make sure kwamba wamejiziba uso wao ili wajisafeguard wenyewe, lakini wadili na wewe mpaka kuhakikisha wafanya nini, wankusambaratisha. So you can see ama unaweza kuona wazi kabisa kwamba ni kitu ambacho kinafaa kichukuliwe hatua, kwa sababu there's no way that leo tunaongelelea hata mwaka hatujamaliza tayari tushapoteza watu 97 ambao ni wanawake, na si kwa tushapoteza kwa kuwapoteza kwa sababu labda mtu alikuwa mgonjwa ama alienda hospitali akalazwa, ama mtu labda alikuwa yazaa akafariki bahati mbaya, ama mtu amegongwa na gari accident. We are not talking about that one. Hivyo ni vifo vingine ambavyo wengine tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu tayari ashachukua kwa sababu alikuwa mwisho wake uandaliwe in that way. No, we are talking about police now. Polisi ambao wanahusika kama serikali ku abduct hawa watu ama visa vingapi tumevisikia vya BNB, visa ambavyo watu wameongelelewa sana na wakaambiwa kabisa msiende kwenye BNB, lakini wanawake ni kina nani? They are still going until now. Wanawake wengine nao pia, wengine those ladies who are coming from maybe Saudi Arabia, maybe Abu Dhabi, Qatar, and name them the countries outside of the Kenya, tuseme kama nchi za Uarabuni ama nchi za Uzunguni. Some of them wamepatikana pia nao pia, kama dadake Kanyari, kwa kutoka nchi gani? Alipokuja airport akaja akachukuliwa, pelekwa BNB, khalas, unamalizwa. Kama ni pesa uko nayo, mtu anakuramba hiyo pesa yako. So kuna vitu vingi ambavyo vinatokea ambavyo vinahusiana na wanawake ama vinaingilia na wanawake, of which sahihi wanawake wanafaa wafanye nini? They need to be alert. Na hichi kisa ama hivi visa vinafaa vifanye wanawake wetu sasa wakuwe wajanja, waache kuamini mtu yoyote ile. Ladies, don't believe anyone, hata one of your family members anaweza kutumika ili kumaliza wewe, kwa sababu you don't know nani ambaye anakupenda na nani ambaye anakuchukia, na ile maendeleo yako ambayo unayafanya hujui nani ambayo yafurahia na nani ambayo yachukia, na yule ambaye yachukia hujui atatumia njia gani ili hakikisha kwamba wewe hau make any move ama haufanyi tena maendeleo zaidi ya pale ambapo umefanya ama ya kile ambacho tayari ushakifanya. So ladies, be very careful, kwa sababu we really love you ladies and we don't want to lose you in this scenario. Hizi vitu za kijinga kijinga hizi sio sawa na sio sahihi, na sio ni kama kitakuwa kitu kizuri ukiona kinaendelea ama kitu kizuri tuone kambe kama Kenya yetu sahihi wanawake wanauliwa ama wanapotezwa kwa njia ambazo hazieleweki. Believe me or not, sahii kuna familia ambazo zinahangaika mpaka leo kutafuta watu wao ambao ni wanawake ambao walipotea na hawajajulikana mpaka sahii. Wasichana wangapi ambao tumejua wameenda boarding school baada ya kwamba wametoka shule, wako njiani warudi nyumbani, hawafiki nyumbani kwao. Mwisho wa siku akizunguka kutafuta tafutwa, anapatikana yuko mochari amefariki. Ukiuliza watu wa mochari, wanasikia huyu aliletwa na mapolisi hapa 2 3 days na tumemweka mochari. Watu wanachukua wanaenda zika, kesi inafanywa inafanywa inafanywa, unaambiwa ushahidi tutautafuta nini na nini na nini, kesi inaisha hivyo hivyo, hakuna ushahidi wote ambao unapatikana, hakuna haki yote ambayo inapatikana kwa familia au msichana, and that's how Kenya is at the moment. Yani usitazamia kwamba polisi watakusaidia wewe kukupa haki, na hata haki ikatokea ama haki ikapewa wazazi wako ama familia yako, mwisho wa siku wewe maisha yako yashapotea. Ni haki gani ambayo mzazi atapewa mpaka akuwe satisfied aseme ya kwamba okay, basi kwa sababu mmenipa hichi nimeshukuru, acha mtoto wangu aende kwa amani? Sidhani. Na kama yupo mzazi ambaye anaweza kasema hivyo, basi huyo ni mchawi. Mimi ndo nasema hivyo, kwa sababu nafikiri there's no way that you can compensate someone. Yani mtu leo afariki, alafu useme chukua kiasi fulani cha pesa ili usahau ya kwamba mtoto wako ashafariki, na wewe pia uchukue kile kiasi cha pesa na ukubali useme basi haya, alhamdulillah, basi aende kwa salama, madam nishapata hichi, mtoto wangu aende kwa salama, not unless yeye ni mchawi huyo mzazi. So guys, especially ladies, take note from this. It is what it is. Guys, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.